Watu wa Chaani, ndani ya Changamwe, ndani ya Mombasa, nimerudi tena kwa mara ya tatu kuwaomba kura. Huo wakati uliopita nilikuja na chama cha Wiper, na hapa katika maeneo ya Chaani na maeneo ya Changamwe nilipata kura nyingi sana, lakini wakati huu nimerudi, Hassan Omar Sarai ni yule yule, lakini nimebadilisha chama, lakini sijabadilisha maadili. Nimekuja hapa kuambia ile safari ya mimi kwenda kuwa gavana wa Mombasa nikishirikiana na William Ruto, tukishirikiana na Kenya Kwanza, ni safari itabwaga yule mzee wa kitandawili ili tuweze kukomboa Mombasa. La pili, sisi tunashindana na wale watu wa lile chungwa bovu. Sisi watu wa UDA Kenya Kwanza, sisi tunauza sera. Sisi tunawaambia yale tutawafanyia katika maisha yenu. Sisi sio kunywa kama yule mwingine ambaye anauza sura. Sisi tunasema tutaleta maji katika majumba yenu, tutafanya kazi ya ufanyabiashara iwe rahisi, tutapunguza kodi za chakula, tutaimarisha huduma za afya, tutahakikisha Mombasa infrastructure ile ambayo inadimilikiwa na county imeweza kutengezwa. Tutasafisha mitaa, tutaweka makazi yetu yawe masafi na mazingira yetu yawe masafi. Mimi niko na imani kwamba sisi ndio tuko na sera, wale wengine ni watu wa tibim, pyalala, ria na hakuna kitu. Mimi niko na hakika, mimi niko na hakika zamu hii, wakati huu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yule familia ya wale watu walioituibia poti, yule jamaa wa kuchonga madevu bila kuchonga akili, yule jamaa wa kuchonga madevu bila kuchonga uchumi, yeye na familia yake walituibia poti yetu, na mimi nawaambia your time is up, mtaregesha poti na rasilimali za watu wa Mombasa. Sisi hatutokuwa watu wa kuuziwa uoga. Sisi tumesimama na William Ruto tukijua serikali ya Hustler ni serikali ya wafanyi wa biashara wadogo, ni serikali itakayoleta ufadhili kwa yule mama mboga hapa, yule mtu wa M-Pesa, yule kijana wa mitumba, yule ako na kinyozi, yule ako na saluni, yule anauza samaki, yule ambaye anauza ni mvuvi, yule ambaye yuko Akamba Handicraft. Sisi serikali ya Hustler tutahakikisha tumeweka mkoba ili vijana wapate upaji na kila mtu aweze kupata ajira. Na William Ruto akileta hiyo Hustler Fund, mimi kama Hassan Sarai nitaongeza bilioni 2 kama biashara fund ili watu katika Mombasa wafanye biashara na uchumi imarike. La mwisho, mumeona yule governor pale, governor wa akili, best performing governor in Kenya, mtu ambaye wakati yeye anasomesha watoto wa Kwale, wenzetu wanacheza Katirina. Wakati yeye anasomesha watoto wa Kwale, mwenzetu anaita Chris Brown. Wakati yeye anachezesha watoto wa Kwale, yeye anachonga ndevu bila kuchonga akili. Mimi nawaambia kwa uwezo wa Mungu nitafuata mwelekeo wake kuhakikisha watoto wa Mombasa County pia wamesoma. Ndugu yetu Mvurya aliweka hazina ya kuhakikisha watoto wote watabakia shule, akaweka 500 million kama basari kwa watoto. If you must be in school, you will be in school. Na mimi kama Hassan Sarai ndani ya Mombasa nitafuata hizo nyayo zake, nitaweka 1 billion shillings nihakikishe watoto wenu wote wamesoma so that they can get a fighting chance in life. Mimi nataka kusomesha watoto wetu, nataka kuimarisha vijana wetu, na sisi twasema yule mwenzetu kule kwingine ni mradi wa wale watu wa madevu na walioiba poti yetu, na sisi tumekubaliana na William Ruto tarehe 9 mwezi wa 8, William Samoei Ruto akishaapishwa, mimi Mohamed Ali Mvurya na wengine tunaenda State House ili assign executive orders ambayo itaregesha huduma zote za pwani, za bandari ndani ya pwani.
Na la pili, juzi aliangazia Mohamed Ali, wale watu waliotuibia poti yetu, Dubai World, Kenya National Shipping Line na wengine wote waliochukua poti yetu. Sisi tunawapa ilani hizo kandarasi zenu na ufisadi wenu tutaukomesha na William Ruto ili rasilimali ya Wakenya irudi katika mikono ya Wakenya. Na mwisho, mimi nimekuja, nyinyi ndio nguvu zangu. Nimekuja kuwaomba mara ya pili munisaidie kuwa governor. Mimi sio kama wale wengine, mimi nimejisimamisha, mimi nimejitetea. For 25 years I have fought the good fights. Munipe fursa hii ili niweze kuhakikisha nimeimarisha haki ndani ya Mombasa, utawala ndani ya Mombasa, ili tuweze kuongoza hii county na kuipa stability, security and prosperity. Kwa hivyo tuone kwa mikono kama tumekubaliana watu wa Chaani Miti Supu, wangapi watampigia William Kipchirchir Samoei Arap Ruto kama rais wa tano? Tuone kwa ishara. Mimi niko na deputy mwanamke anaitwa Selina Maitha, ndugu yake alikuwa simba wa pwani na simba wa Mombasa, Karisa Maitha, na tumeapa mbele ya Mungu na mbele ya raia wa Kenya, hata sisi tutakuwa masimba, turegeshe mashamba, turegeshe bandari, turegeshe heshima. Ni wangapi watatupa mimi na Selina kura za governor na deputy governor ndani ya Mombasa? Nimeshukuru sana. Sasa niwatambue viongozi wenu hapa kwa dakika moja. Atambue. Haya, kwa dakika moja wacha nimwite governor wa Kwale Salim Mvurya kwa dakika moja.